Akizungumza na waandishi wa habari katika mwendelezo wa mafunzo kwa wavuvi kisiwani Pemba huko wilaya ya Micheweni, mratibu wa programu ya kuwawezesha wananchi na wavuvi kutoka Wizara ya Uchumi wa Buluu, Musa Ramadhan Saidi, amewasisitiza wavuvi kuvitunza na kuvitumia vifaa walivyopatiwa kwa ajili ya kujiongezea kipato pamoja na kuachana na uvuvi wa kizamani wa kubahatisha.
Matatu muhimu sana katika uzalishaji, usarifu, kuongeza thamani na katika biashara. Kwa hivyo la kwanza ilikuwa ni kutoa vifaa boti ili waende kupata samaki wengi, kuongeza production, sio? La pili kujenga viwanda, kuongeza ni thamani, processing. Na la tatu ilikuwa ni ku access masoko ya nje na
Mapema mkufunzi wa mafunzo hayo kutoka idara ya uvuvi ndugu Nasoro Abdalla amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uelewa wavuvi waweze kuvitumia vifaa hivyo kwa kitaalamu katika kufanikiwa malengo ya dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Mwinyi katika kuwanyanyua wavuvi.
Pamoja na fish finder kwa ajili ya wavuvi wale ambao kama wamepewa boti za uviko. Mafunzo haya ni maalum kwa ajili ya kuwafundisha wavuvi njia bora ya uvuvi ili kuweza kuachana na ile njia ya kizamani ambayo kwamba walikuwa wanatoka na kutafuta samaki kwa kutumia guessing method. Nashukuru serikali kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kwa kuweza kutoa haya mafunzo kwa ajili ya wavuvi wetu, kwa sababu lengo la serikali ni kuweza kufanya transformations ya wavuvi kutoka katika njia ya kitamaduni waliokuwa wanaizoea na kuweza kuvua uvuvi wa kisasa ambao utawawezesha kwenda mbali zaidi. Kwa kutumia vile vifaa, mtu hata kama ameenda mbali anaweza akatumia zile position ambazo kwamba amezichukua na kuweza kurudi sehemu aliyokuwa ametoka bila kupata matatizo yoyote.
Nao wavuvi walioshiriki mafunzo hayo wamesema.
Hivyo tunashukuru sana kwa mwendeleo wa serikali kutokana na vifaa vilivyokutupatia na tutavishughulikia jinsi inavyopasa.
Changamoto zinazotukumba zaidi ni kwamba tunakwenda baharini, lakini samaki hatuwajui walipo, inakuwa tuhangaika muda mrefu, lakini tukirudi mafanikio yanakuwa hayapo. Lakini kupata mafunzo haya itakuwa mafanikio yatakuwa mazuri, kwa sababu tutakwenda baharini kwa uhakika, hatutakwenda kwa kubahatisha.
Tukaambiwa tusitumie kabla ya kupata mafunzo. Kwa hiyo tumekuja hapa tumepata mafunzo, tunashukuru Mungu, sasa hivi tumefahamu vizuri.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.